Leo ni nguvu ya kupanga. Nguvu ya kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Tuna nguvu ya kupanga na tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ni mpangaji mzuri sana. Alipanga kutuokoa miaka na miaka. Wanasema imebaki miaka 600 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Imebaki miaka 500 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Imebaki miaka 200 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Mungu wetu ni Mungu anayepanga. Na sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Naomba tupange. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 mstari wa 28. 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 Kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara ataketi kwanza akadirie gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kumalizia? Anayetaka kujenga mnara lazima aketi kwanza na kuhesabu gharama, yaani lazima apange. Katika maisha tunayo minara mingi ya kujenga. Walio katika familia mnayo minara mingi ya kujenga. Kuna minara ya afya, kuna minara ya afya. Lazima ujenge mnara wa afya. Ule chakula kama dawa, usije ukala dawa kama chakula. Lazima kujenga mnara wa afya. Hata kama hujaajiriwa, lazima ufanye kitu uingie kwenye bima ya afya. Lazima kufanya. Kuna mnara wa elimu, kuna mnara wa elimu. Usipopanga, pointi ya kwanza, usipopanga unapanga kushindwa. Bahati umwendea aliyejiandaa. Bahati umwendea aliyejiandaa. Mfalme Daudi, Mungu alipomchagua ni kwa sababu alikuwa amejiandaa. Wakati analisha kondoo alikuwa anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Akiwa ana muda mwingi, wachungaji wana muda mwingi, kwa hiyo alikuwa anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Mungu alipohitaji mtu wa kupambana na Goliath Mfilisti, alijua kuna kijana ambaye amejiandaa. Haikutokea tu kwa bahati mbaya. Mungu alimtafuta aliyejiandaa. Unapopanga unapanga kushindwa. Kuna baba mmoja ambaye mke wake alipata mimba, lakini yeye akaendelea na utamaduni wa kutopanga ambao unasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Kwa hiyo yeye hakupanga chochote, na tumbo la uzazi linaongezeka. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, hata kukaa ni tatizo. Wa tisa akajifungua. Yule baba akaenda kwa majirani akasema, naomba mniazime kilo 1 ya sukari, mwanamke amejifungua ghafla. Mwanamke hawezi kujifungua ghafla. Lazima kupanga. Kabla hujazungumza sikiliza. Kabla hujaandika fikiri. Kabla hujatumia subiri. Kabla hujawekeza fanya utafiti. Kabla hujalaumu subiri. Kabla hujasali samehe. Kabla ya kustafu wekeza akiba. Kabla hujafa toa. Mvua ilikuwa inyeshi Nuhu alipojenga safina. Nuhu alipojenga safina mvua ilikuwa inyeshi. Alijenga kabla, alijipanga. Naomba na sisi tuwe watu wa kupanga mambo kabla, maana kuna kesho. Mwambie jirani yako kuna kesho. Na kesho inaogopesha. Ndio maana Mtume Paulo alisema Sisi tulioacha yote na kukufuata tutapata nini? Alikuwa anaifikiria kesho, anaiogopa kesho. Mungu akasema mtapata mara 100 na udhia pia. Unapopanga ya kesho kuna kitu kinaitwa vision. Vision. Vision ni maono, vision ni dira. Inatokana neno la Kilatini videre. Videre maana yake to see, maana yake ni kuona. Videre tunapata vision, tunapata kuona. Unapobadili unachokiona, unabadili unachokizalisha. Mwambie jirani yako, unapobadili unachokiona, unabadili unachokizalisha. Ndio maana gari, kioo cha mbele cha gari ni kikubwa sana, ni kikubwa sana, kuonesha mambo ya mbele yajayo ni makubwa mno, lakini vioo vya upandeni ni vidogo. Wanaotengeneza magari hawakuweka vioo vya upandeni vikubwa kama dish la DSTV, hapana. Ni vidogo, kwa maana uchungulie kidogo kinachotendeka nyuma. Vya nyuma ni vidogo, vinavyokuja mbele ni vikubwa. Haujaona mambo Mungu anayotuandalia mwaka ujao. Mwaka ujao 2020, Mungu ametuandalia makubwa. Lisilowezekana linawezekana. Yajayo ni kama kioo cha mbele cha gari, ni kikubwa sana, kuonesha kwamba yajayo ni makubwa. Hii kioo cha upandeni kinakusaidia kuona nyuma. Napenda nikwambie, yaliyopita ni madogo, yaliyopita ni madogo, makubwa yanakuja, makubwa yanakuja, makubwa yanakuja. Ndio maana watu wanapotengeneza, wanapojenga nyumba za taasisi, wanakuwa na vijumba vya model ili kubadili wanachokiona waweze kubadili wanachokizalisha. Abrahamu na Sara hawakuwa na mtoto, na umri ulikuwa umeenda. Walikuwa wanaona ugumba, wanaona utasa. Mungu akamtoa Abrahamu akisema, Abrahamu, wacha mchezo, wacha mchezo. Hapa sioni vision ya Abrahamu, sioni maono Abrahamu. Toka nje nikuonyeshe. Tazama nyota zilivyo, ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. Mungu ni programa. Alikuwa na mprogramu Abrahamu awe na vision, awe na maono. Unapobadili unachokiona, unabadili unachokizalisha. Akamwambia, anza kuona nyota, ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. Zerubabeli alikuwa anajenga hekalu, anamjengea Mungu nyumba ya Sara. Akapata upinzani mkubwa, akakwama. Mungu akamwambia, chukua jiwe la kumalizia. Jiwe la kumalizia, kila mara wewe unalitazama, kila mara unaliona, kuonesha kwamba hekalu litamalizika, nyumba yangu itamalizika. Uwe na maono. Unapobadili unachokiona, unabadili unachokizalisha. Naomba acha kuona umaskini. Acha kuona umaskini, ona utajiri. Ona utajiri. Kama hata una nyumba, anza kuona nyumba imejengwa. Anza kuona unatembea juu ya vigae. Anza kuona unanawa. Anza kuona unaoga katika nyumba yako. Unafunga mlango, unamwambia mwenzako, ufunguo nimeuacha mara fulani. Anza kupiga picha. Anza kupiga picha. Mungu wetu ni Mungu wa maono. Mungu wetu ni Mungu wa kupanga. Hiyo inaitwa vision, kuona. Kinachokosekana kwenye yai kitafute kwenye kuku. Kinachokosekana kwenye yai kitafute kwenye kuku. Yai ni kitu kidogo, lakini kuku anaweza akakupatia hata mayai. Inawezekana maisha yako wewe unaona yai tu, tafuta kwenye kuku. Siku moja nilishangaa, nilifika sehemu ya makumbusho, sehemu fulani sitaki kuitaja, nikaingia, nilikuwa sijapata breakfast, nikaingia kwenye hoteli moja ndogo, ilikuwa ni inakaribia saa 6 kasoro.
Nikamwona yule mhudumu anazungumza na simu. Baada ya kuzungumza na simu nikasema naweza nikapata chai? Akasema chai imeisha. Akaendelea kuzungumza na simu. Nilishangaa sana, maana chai ni maji. Yaani angenichemshia maji, angesema ngoja dakika 5 nikuchemshie maji alafu niweke dakika 5. Lakini yeye anazungumza na simu. Haoni mteja. Mteja ni mfalme. Mteja ni mfalme na ameajiriwa na haribu biashara ya wengine. Nikamwambia dada, ungeniambia ningoje dakika 5 ningengoja ukanitengenezea. Alafu ungeniambia zimefika saa 6 chakula tayari. Yaani unipatie alternative. Anafikiria yai tu, aoni mambo makubwa kuku. Kinachokosa kwenye yai kitafute kwenye kuku. Siku moja kifaranga cha mwewe kilikuwa na vifaranga, ilitokea kikawa na vifaranga vya kuku. Kikajifunza kuchakura kama kuku, kuchakura kama kuku. Vifaranga vingine vikawa vinasema na wewe ni kifaranga cha kuku. Kile kifaranga kikawa kinaona mwewe anapaa, kikasema na mimi naweza nikapaa kama mwewe. Vifaranga vya kuku vikasema wewe ni kuku, huwezi kupaa. Siku moja kikasema ngoja nijaribu, kikapiga piga mbawa, kikafikia hapa, kikapiga piga mbawa, kikafikia hapa, kikapiga mbawa, kikaanza kupawa. Kupaa. Leo nakwambia wewe si kuku, wewe ni mwewe. Naomba upae, naomba upae, naomba upae. Atudhubutu kwa sababu mambo ni magumu. Atudhubutu kwa sababu mambo ni magumu. Kwa sababu hatudhubutu, mambo ni magumu. Lazima udhubutu. Mwambie jirani yako lazima udhubutu. Point ya tatu, unapanga na Mungu anapanga. Unapanga na Mungu anapanga. Naomba tusome Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Maandalio ya moyo ni mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Nakwambia unapopanga, unaweza ukapanga mambo madogo, Mungu anayekuwazia ni makubwa mno. Anaweza akageuza mambo yako madogo yakawa makubwa. Panga na Mungu anapanga. Kuna mtoto mmoja walimuuliza, ukimaliza kidato cha 4 alafu sasa nikimaliza kidato cha 4 naenda kidato cha 5 alafu kidato cha 6 alafu akasema hapo nina imani nitashinda, nitaenda chuo kikuu. Sema ukishaenda chuo kikuu alafu sema nikishaenda chuo kikuu nikimaliza natafuta kazi. Sema ukishapata kazi alafu sema hapo nafanya kazi kwa bidii najiongeza na mimi. Wasema hapo halafu akasema hapo nitatafuta msichana na kuoa. Akasema ukishaoa halafu akasema hapo atapata watoto. Akasema ukishapata watoto halafu akasema atawapeleka shule nzuri nzuri. Akasema ukishawapeleka nzuri nzuri halafu akasema hapo nitaanza kuwa nitawekeza niwe na biashara ya upandeni na nini. Wakasema halafu akasema hapo naweza nikastaafu. Sema ukishastaafu halafu sema hapo nitaanza kula matunda ya jasho langu. Wakisema ukishakula matunda ya jasho lako halafu akasema hapo nitazeeka. Wasema ukishazeeka halafu hapo Mungu anaweza kuniita. Mwambie jirani yako baada ya morning glory halafu kila mara ujiulize nini kinafuata, what next. Mwambie jirani yako what next. Lazima ujiulize kinachofuata. Unapopanga ijue kazi unayostahili kufanya maishani. Unapopanga ijue kazi unayostahili kufanya maishani.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote watafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Kuna kazi mbalimbali. Mwili wote ungekuwa pua, kuu wapi kusikia? Mwili wote ungekuwa sikio, kuu wapi kuona? Kuna kazi mbalimbali. Hata siku moja usije ukajiua kwa kukosa kazi fulani. Kuna kazi mbalimbali. Na ukiingia kazi ambayo sio wito wako, ambayo haustahili, ni kama mfupa ambao hauko kwenye sehemu yake, umeteguka. Unakuumiza wewe na unawaumiza wengine. Utajuaje kazi ambayo Mungu amekujalia, amekuitia? Sitaongea mengi, lakini ni pale moyo wako unakopenda kuwa. Kule Bukoba tuna methali inasema, mbalio mutima gulaire ni amaguru gaimukira. Moyo ulipolalia ndio miguu inaenda. Leo asubuhi moyo ulilalia hapa, naona umekuja hapa. Moyo ulipolalia ndio miguu inaenda. Moyo ulikolalia. Yaani kuna kitu kikiguswa, moyo unachangamka. Moyo ulipolalia ndio miguu inaenda. Moyo wako umelalia wapi? Ulipolalia, hiyo ndo wito wako, ndo kazi ambayo Mungu amekuitia. Ya pili, unachokichangamkia. Kuna watu wengine mkianza kuzungumza hawachangamki sana. Mimi tukiwa kwenye kikundi tunazungumza juu ya mpira, utafikiri huwa sijui kuzungumza, nitakaa kimya. Ila nitatafuta majina ya timu ili nisionekane kiroja. Ili walau niweze kusema kuna Manchester. Lakini ukianza kugusa neno la Mungu nitazungumza hadi jioni. Kuna kile kitu ambacho moyo wako unachangamka. Kuna watu wengine wanabaki kimya, lakini ukigusa kitu fulani ni kama umechuni vizuri, wanaanza kuongea, wanaanza kuchangamka. Ina maana pale pale moyo wako unapochangamka, hiyo ndo kazi Mwenyezi Mungu amekuitia. Muulize mwenzako, unachangamkia nini? Mwambie changamkia tenda. Jambo lile unalolifanya vizuri ndo wito wako. Hata wakiwa kwenye vikao wanasema tunaomba fulani afanye hiki kitu. Hapo unajua hiyo ndo kazi unayoifanya vizuri sana. Hiyo ndo kazi ambayo Mungu amekuitia. Pointi ya tano, unapopanga kuwa na bajeti, unapopanga kuwa na bajeti, idhibiti pesa isije ikakudhibiti. Pesa ni kama viatu, vikiwa vikubwa sana unaweza ukatereza, vikiwa vidogo sana vitakubana. Visiwa vidogo vikakubana. Lazima uwe na bajeti. Bajeti ni ramani. Bajeti ni makadirio ya mapato na matumizi. Kuwa na bajeti katika maisha. Kuwa na bajeti. Ndio maana tunasema Kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga mnara ataketi kwanza akadirie gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kutosha cha kumalizia? Luka sura ya 14 mstari wa 28. Weka mnara wa afya, weka mnara wa elimu, kuwa na bajeti, hata kuwa na mnara wa zaka. Kuna familia moja nilikuta bajeti wameshindwa kutengeneza bajeti, wanagombana. Unajua mambo ya pesa yanafanya watu wagombane. Niliwahi kuona mstaafu mmoja alienda ATM box kukuta pesa. Nikamsalimia, nilikuwa namfahamu, kasema habari za asubuhi, asema sijui. Nikamwambia nimekusalimia habari za asubuhi kama za juzi. Alikuwa na msongo wa mawazo. Watu wengine pesa ikikosa wanakuwa hata na hasira hasira. Hata watoto wanaweza kawa wameweka miguu njiani, nyie toa njiti. Lazima kupanga juu ya pesa, lazima kuzitafuta. Mwambie jirani yako chakalika. Mwambie tena chakalika. Mwambie chakalika, bajeti isome. Kwa hiyo lazima kupanga juu ya pesa. Bajeti inakupatia picha ya unachokiingiza na inakupatia picha ya wapi pesa yako inaenda. Usipokuwa na bajeti unaweza ukafikiri wamekuibia. Kuwa na bajeti, kuwa na bajeti katika familia. Kuna faida nyingi za kuwa na bajeti. Inakupa picha ya matumizi yako na kusaidia kujua wapi pesa inaenda. Mwana mpotevu pesa yake iliisha kwa sababu hakuwa na bajeti, hakuwa na bajeti na hakubana matumizi. Mwana mpotevu. Kuweni na bajeti. Pointi ya sita, ukipoteza muda, muda utakupoteza. Mwambie jirani yako, ukipoteza muda, muda utakupoteza. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Tumieni vizuri muda mlionao. Tumieni. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 mstari wa 16. Tumieni vizuri muda mlionao. Tumieni vizuri muda mlionao. Tumieni vizuri muda mlionao. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za ovu. Unapopanga kutumia vizuri, unakomboa wakati. Unakomboa wakati. Ukiua muda, muda utakuua. Ukiua muda, muda utakuua. Ndio maana lazima uchangamkie fursa. Wagiriki walikuwa na sanamu ya muungu wa fursa, opportunity, ambayo alikuwa huku mbele usoni ni sanamu ina nywele nyingi, lakini huku nyuma hakuna nywele. Inaonyesha fursa ikija uishike, ina nywele, lakini fursa ikishaondoka huku nyuma hakuna nywele, kuna upara, hakuna mahali pa kushika. Changamkia fursa, changamkia fursa, changamkia fursa. Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11 juu ya wakati, juu ya wakati. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kuua. Kuna wakati wa kuua. Si kuua watu, ni kuua vitu fulani. Kuua vitu vya. Kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia. Inaelezea juu ya wakati. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila kitu kina lengo lake. Kila kitu kina lengo lake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kuzaliwa sio lazima tu unapozaliwa hivi. Hata unapomaliza chuo unazaliwa. Chuo ni alma mater, chuo ni mama, unazaliwa. Na mtoto anapozaliwa anapata shoko, analia. Unazaliwa, unazaliwa. Kuna wakati wa kufa, sio lazima utakapoaga dunia. Kitu kibaya ni vile vitu vinavyokufa tukiwa bado hai. Matumaini ya kifa ni jambo baya. Ndoto zikifa ni jambo baya.
Vitu vinavyokufa wakati tukiwa hai ni jambo baya. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kupanda. Unapanda mawazo mazuri, unapanda nini? Akiba haiozi ikioza hainuki. Akiba haiozi ikioza hainuki. Wekeni akiba. Mwambie jirani yako wekeni akiba. Kampuni ya simu ya Safaricom ina mtindo ambao unaitwa Bonga Point. Ukiweka vocha ya shilingi 5,000 wanakupatia pasenti fulani. Hiyo pasenti inaitwa Bonga Point. Bonga Point. Na baada ya muda unaweza hata ukapata simu kwa kutumia Bonga Point. Ni mtindo wa akiba. Unapoweka akiba unaweka Bonga Point. Unapotoa zaka unaweka Bonga Point mbinguni. Mwambie jirani yako weka Bonga Point mbinguni. Naomba tusome kwa haraka sana. Kwa haraka sana, au nitawaelezea Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 hadi wa 24. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 hadi wa 24. Nitawaelezea kwa ufupi na kwa haraka. Rebeka mke wa Isaka alikuwa na mimba. Alipokuwa na mimba, watoto wawili waligombana huko, watoto waligombana. Akajiuliza nini? Maana mtoto huwa anajigeuza, lakini hao walikuwa wanagombana. Malaika akamwambia, una mataifa mawili na watu wa aina mbili. Una mataifa mawili na watu wa aina mbili. Akazaliwa Esau na Yakobo. Tuna watu Esau na watu Yakobo. Wakazaliwa, tuna watu Esau na watu Yakobo. Ndio maana akasema una aina mbili za watu na aina mbili za mataifa. Kuna mataifa Esau na mataifa Yakobo. Naomba twende taratibu. Naomba twende taratibu, namalizia. Biblia inasema watoto wakakua. Watoto wakakua, Esau akawa mwindaji na Yakobo akawa mkulima. Akaseto akawa setra. Siku moja Esau anatoka kuwinda, alikuwa amebeba mawindo, akamkuta Yakobo amestarehe, ameridhika. Akasema, naomba dengu, mimi nazimia, niko karibu kufa. Akasema, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Akasema, haki ya mzaliwa wa kwanza inanifaa nini? Mimi nipe chakula. Akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza Esau. Akuthamini haki ya mzaliwa wa kwanza, akaiuza. Na ile haki ya mzaliwa wa kwanza haikuwa na maana wakati huo, ilikuwa na maana wakati ujao baba yao atakapoaga dunia. Haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo akanunua wakati ujao kwa bei rahisi. Akanunua wakati ujao kwa bei ya dengu, akapata haki ya mzaliwa wa kwanza. Napenda nikwambie, nunua wakati ujao kwa bei rahisi. Unaponunua kiwanja sasa hivi, miaka 20 ijayo itakuwa ni dili kubwa, itakuwa na thamani kubwa. Mwambie jirani yako, buy the future. The future is cheap when you buy it now. Buy the future. Unaposomesha watoto, unanunua wakati ujao kwa bei rahisi. The future is cheap when you buy it now. Yakobo alinunua wakati ujao kwa bei rahisi kutoka kwa Esau. Na ulikuwa ni mkataba, ulikuwa na ofa, ulikuwa na acceptance, ulikuwa na consideration. Ni mkataba, ni mkataba. Yakobo, una watu wa aina mbili, watu Esau na watu Yakobo. Yakobo ananunua wakati ujao kwa bei rahisi. Na mwisho wa siku, Mungu wetu sio Mungu wa Esau, Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo. Naomba nunua wakati ujao kwa bei rahisi. Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo. Esau yeye alikuwa tu anawinda, naenda kuwinda. Afikiri kutumia mbinu za kisasa, afikiri zero grazing, anafikiria kuwinda winda tu. Yaani Esau anatumia mbinu zilizopitwa na wakati, atumii kisasa. Ili kanisa naona zinatumia teknolojia, mbinu za kisasa. Ili kanisa ni Yakobo.
Yakobo alitumia mbinu za kisasa, zero grazing, akaanza kufuga, haendi kuwindawinda, alitumia mbinu za kisasa. Naomba tumia mbinu za kisasa. Na Yakobo alipotaka kupata baraka ya baba yake, alimwendea mama yake anayejua kupika chakula, alimwendea mtaalamu wa mapishi. Naomba tumia wataalamu. Ndoa yako ina shida, tumia wataalamu. Una mipango, tumia wataalamu. Yakobo anatumia wataalamu. Alipotaka kupata chakula, Yakobo hakwenda mbali, alienda nyuma ya nyumba akapata mwanambuzi. Naomba usiende mbali, dig the gold where you are. Chimba dhahabu pale ulipo, pale ulipo chimba dhahabu, pale ulipo chimba dhahabu. Hey, namaliza mchungaji. Namaliza. Wanaopenda kuwa Yakobo wainue mikono. Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo, sio Mungu wa Esau. Ningependa kumaliza. Unapopanga, muingize Mungu kwenye mipango yako. Kuna miti mitatu ilikuwa na ndoto. Mti mmoja ukasema, mimi nataka nikue, niwe mti mrefu sana, niwaonyeshe watu mbingu ilipo. Mti mwingine ukasema, mimi nataka niwe mti mnene sana, wanikate watengeneze kitanda ambacho atalala mfalme. Mti mwingine unasema, mimi nataka niwe mti mkubwa sana, wanikate watengeneze meli ya kusafirisha wafalme. Miti yote haikupata ilichokiomba. Mti mmoja walikata ukiwa mdogo sana, wakatengeneza kifaa cha kulishia ng'ombe na kunyweshea ng'ombe. Hicho kifaa ndipo alipolala Yesu, mfalme wa wafalme. Au kupata ulichokitaka, lakini ulikipata kikubwa zaidi. Mimi nakwambia, unapoomba Mungu anaweka na nyongeza, anaweka na addition, utapata kikubwa zaidi. Mti ule ambao uliomba uwe meli kubwa usafirishe wafalume, waliukata na kutengeneza mtumbwi ambao Yesu, mtumbwi wa Petro, Yesu aliuomba mtumbwi wa Petro akautumia kuhubiri, ukapata kitu kikubwa, maana alisimama mle mfalme wa wafalume akahubiri. Mti uliomba uwe mti mrefu sana, waonyeshe watu mbingu ilipo. Waliukata kabla hujawa mrefu sana, wakatengeneza msalaba alipotundikwa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba huo unatuonyesha mbingu ilipo. Baada ya dhiki faraja. Unachoomba kiwa kidogo, weka Mwenyezi Mungu humo. Omba Mwenyezi Mungu azidishe, atoe picha kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. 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 Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nitawaambia. Tumsifu Yesu Kristo. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mafanikio Yote Yana Sababu Lisilowezekana Inawezekana. Sura ya kwanza, kupanga ni siri ya mafanikio. Kupanga ni siri ya mafanikio. Asante sana, mbarikiwe.
Amen. Nashukuru sana Baba Paroko. Makofi mengi na vigelegele tena kwa Jehova. Mungu akubariki sana Baba Paroko. Na tumepokea kwa moyo wa heshima sana ujumbe huu wa ajabu. Ananichanganya kila mara huyu baba. Yaani hapa nimevurugwa kama chipsi mayai. Sielewi. Mimi sielewi hata nifanye nini hapa nilipo. Yaani nimevurugwa vibaya mno. Buy the future. Buy the future. Buy the future. Let me pray for you. Inua mkono wako juu. Acha nikuombee uondoke uende kazini. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Uhimidiwe kwa sababu umesema nasi, e Bwana. Asante kwa sababu umemtuma mtumishi wako Father Dr. Kamugisha kwa ujumbe wa ajabu kwa majira haya kabla mwaka huu haujaisha. Unatuandaa kuingia 2020 na uweza wa ajabu. Basi walinde watoto wako wanapoondoka hapa, washike na mkono wako ulio hodari, ushike na kazi za mikono yao. Bwana, ubariki ofisi zao na kila mahali ambako wanaenda, ufungue malango ya mbingu na malango ya nchi. Wabariki watoto wako, tujalie moyo wa hekima na maarifa na akili ya moyoni na ubunifu katika kuyawaza, kuyapokea na kuyatendea kazi haya mema uliyosema nasi. Ni dhahabu e Bwana, ni vitu vya thamani, ni mafunuo ya ajabu uliyosema na mioyo yetu. Sasa wabariki watoto wako waingiapo na watokapo. Usikubali dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa asubuhi ya leo. Uzibariki e Bwana, uzitume zikaifanye kazi yako. Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na tena Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka kwa haraka. Unapokimbilia kazini, toa sadaka yako ungali ukinena na kuomba mbele za Mungu, na Mungu akupe siku ya baraka na ya ushindi. Haya mambo yaliyozungumzwa ni mambo ambayo unabidi siku nzima, hata unapoenda saizi kazini, unapoingia kwenye gari yako, tumia muda wa kumeditate na kutafakari. Fanya meditation ya mambo haya, ni makubwa. Mimi nimevurugwa vibaya mno. Mungu akubariki sana Father Dr. Kamugisha kwa ajili ya ujumbe huu wa neno la Bwana. Pale nje panavyo vitabu kama ambavyo tumevitangaza tayari vilivyoandikwa na Father Dr. Kamugisha, na unaweza ukapata nakala ya kwako, lakini pia marafiki wa kwako, na Mungu akujalie neema ya Bwana. Hata mimi sijapata kitabu, na mtu mmoja akiguswa kununulia nitafurahi sana. Maanake kidogo hali sio nzuri, lakini ukinunulia utakuwa umetoa sadaka ya maana sana, ili nikavisome alafu baadaye niwajie hapa na masomo yanayoeleweka. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu, Mungu awabariki sana.
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri Nipitapo majaribu, katikati ya miiba,
Nipitapo majaribu,
katikati ya miiba,
katikati ya miiba, nitatosheka kwa kuwa unanifikiri.
unanifi nipitapo
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, nitatosheka kwa kuwa
katikati, oh, shika kwa kuwa unanifikiri,